Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza sijui kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na CEO wake wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez. Baada ya maneno mengi kuweza kuzungumzika, huku Haji Sunday Manara akiweza kushutumiwa kuweza kuhujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kukutana na viongozi wa klabu ya Yanga siku moja kabla ya mchezo, na Haji Sunday Manara akaweza kumvaa vikali bosi wake na kuweza kuzungumza vitu vingi sana, huku akidai kwamba atamlipua Barbara mbele ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza yale yote madudu ambayo amekuwa akiweza kuyafanya. Mojawapo anadai kwamba ni kuweza kuanza kufukuzwa kwa viongozi, na huku Barbara akitaka kuweza kumuondosha Haji Sunday Manara, na hatimaye Manara aliweza kumvaa na kumwambia kwamba ataondoka yeye na sio Manara, kwa sababu Manara anadai kwamba yeye alikuwepo Simba kabla ya CEO, huku akidai kwamba Barbara na Mo wanataka Simba iwe mikononi mwao, yani wao ndo wawe wamiliki wa Simba. Sasa baadaye Haji Manara akaomba msamaha baada ya kitendo hicho, lakini majibu ambayo yameweza kutoka ndani ya bodi ya ligi ya bodi ya Simba, kumrazi, bodi ya Simba wao wameweza kutoa taarifa ya kuweza kuachana na Haji Sunday Manara kuanzia siku hii hapa ya leo, kwamba hawatakuwa tena na Haji Sunday Manara kwa kitendo ambacho wamechokifanya. Kinadaiwa kwamba taarifa za ndani kwamba wameamua kuweza kumsimamisha, huku wao Wekundu wa Msimbazi wakiweza wakisema kwamba Haji Sunday Manara yeye ndo ameweza kuomba kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kumtangaza Bwana Ezekiel Kimwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba kwa kipindi cha miezi miwili. Sasa unafahamu huyu bwana kama umfahamu, alikuwa ni moja kati ya waandishi wa habari wa mwanzo mwanzo kabisa wa taarifa za kimichezo. Amewahi kuhudumu pale ITV, akawahi pia kupita TBC. Kwa hiyo unaambiwa kwamba katika kipindi hicho Kimwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kimwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari nilivyokutajia hapo na ndani na nje kimataifa. Kimwaga anadai kwamba anaijua vizuri klabu ya Simba na kihistoria, kwani yeye amewahi kuitumikia katika nafasi ya msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Kwa hiyo kauli yake yeye Ezekiel Kimwaga ameweza kutoa baada ya kuweza kuteuliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku akiweza kusema kwamba yeye anaifahamu vizuri Wekundu wa Msimbazi kuliko Haji Sunday Manara, na anaimani nafasi yake ataweza kuitumikia vyema, japokuwa ameweza kupewa muda mchache, ikiwa tu huu muda unaambiwa ni wa majaribio kuweza kuangalia kama nafasi hiyo anaweza kufiti vizuri kama alivyokuwa anaweza kufanya Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kinachoonekana hapa, Haji Sunday Manara ameweza kufukuzwa kutokana na ile kauli yake ya kuweza kumkashifu CEO. Na unakumbuka siku mbili tatu zilizopita Mo Dewji alisema kwamba ataitisha kikao cha bodi ya Simba, na huenda haya ndio maamuzi ambayo ameweza kutolewa, kwa sababu chini ya barua hiyo imeandikwa kwamba imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo idara yote imeweza kusimama kuweza kuhakikisha Haji Sunday Manara anaondoshwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.